Hey, we got it. Everybody can get in on it. Come on now.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu upo kwa Yesu. Ushuhuda wangu upo kwa Yesu.
Njombe 2020. Mtazamaji hujambo, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri na mzima wa afya. Basi kwa hilo nianzie Mungu na akubariki kwa sababu unaendelea vema kufuatilia matangazo haya kupitia Star TV na Star Religion. Karibu tena ikiwa ni siku nyingine tena tunaendelea kukutana hapa kupitia Star TV na Star Religion katika mwendelezo wa matangazo haya ambayo yanakufikia hapo ulipo yakitokea hapa mkoani Njombe. Naikaribisha, mimi naitwa Dickson na mwenzangu ni
Anze Chikwanda.
Basi kwa pamoja tunaomba tukukaribishe ili uweze kuungana na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Una njia mbalimbali ambazo unaweza kuchangia na sisi kupitia njia mbalimbali ikiwemo nambari ya simu ya 0628 55 50 97, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV, Facebook, YouTube na vile vile Instagram unaweza kushiriki na sisi. Naomba nipitie ujumbe wako kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kwa ufupi sana, alafu baada ya hapo sisi tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea. Anaitwa Mwalimu Makala Wasame, anasema nashukuru sana kwa maombi, neno la Mungu kweli linatenda kazi, chimbuko la dhambi ni shetani. Amemaliza kwa kusema hivyo. Na huyu mwingine, haya, ujumbe wa kwake huyu mwingine anasema kutoka Kilhindi huku tunawapata vizuri sana. Hajaniambia anaitwa nani. Huyu mwingine anasema Tanzania wote tumuombe Mungu atusaidie sana kwa maana nuru yake ni ya kweli. Anaitwa mwinjilisti wa Mungu kutoka, anasema mwinjilisti wa Mungu unaendelea kutoa ujumbe wa Bwana akutie nguvu sana. Jina lake ni Julius Samson akitokea mkoa wa Mara. Mtazamaji, kwa ujumbe huo mimi nahitimisha na wewe nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi kupitia nambari za simu ambazo zinaonekana chini ya runinga yako, lakini pia kupitia njia mbalimbali za mitandao ya kijamii ya Star TV. Anze, tuko na shule ya Gilgal.
Naam. Ndio.
Moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri sana katika swala zima ya malezi ya watoto kiroho na kimwili.
Ndio.
Pengine kwa ufupi sana kutokana na muda wetu, unaweza ukatuambia ni namna gani ambavyo wanafunzi wanalelewa hapo, ratiba zikoje pia?
Shule ya Gilgal ni mojawapo ya shule inayopatikana hapa Tanzania, katika mkoa wa Njombe, mtaa wa Mji Mwema, barabara inayoenda au inayoelekea Songea. Ni shule ambayo inawalea watoto vizuri kabisa, kimalezi ya kiroho, kimwili na kiakili. Lakini pia wanafunzi wanaweza kupata muda mzuri wa kujisomea, na walimu wamebobea kiukweli.
Naam. Mtazamaji, una nafasi ya kumleta mtoto wako hapa akapata elimu bora na si bora elimu. Asante Mwalimu Barida kutoka Mlimba, Morogoro, unasema unaendelea kufuatilia mahubiri, bila kumsahau Recho kutoka Hale, Tanga kule. Ujumbe wako pia nimeupata. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba somo la leo ni ratiba ya Mungu kwa ulimwengu. Hili ndio somo ambalo leo utakwenda kulitazama hapa kwa uzuri kabisa, likiletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Nikukumbushe kwamba uko na mimi Dickson, mwenzangu ni Chikwanda.
Anze Chikwanda. Lakini bila kusahau, kabla hatujaendelea, basi ningependa kumkaribisha Miss Yemisi aje tufungulie mkutano wetu kwa siku ya leo, na baada ya hapo mnenaji mkuu atasimama kutupa somo la siku ya leo.
Naam, karibu sana uweze kutufungulia mkutano. Sisi tutarejea hapa baadaye kwa ajili ya kupitia ujumbe wako pamoja na kuhitimisha matangazo haya.
Tufunge macho tuombe. Tunasema asante Mungu kwa wema wako na ulinzi wako, umeweza kutulinda siku zote za maisha yetu, tunasema asante. Ni wakati Mungu tunakuja mbele zako, tunaenda kusikiza neno lako, uweze kumbariki mhubiri, uweze kumtia nguvu, lile neno ambalo kulitoa katika siku ya leo likapate kuwa na nguvu na watu wengi waweze kuamini kupitia neno hili. Uweze kumlinda mtumishi wako na uweze kumbariki. Vivyo Mungu tunaomba.
Kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, kaniita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kaniita na kunifundisha njia iliyo salama, ile iendayo uzimani. Kweli Mungu ananipenda. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Nikavishwa mavazi mazuri, mimi niliyekuwa uchi, maskini, mnyonge, mdhaifu, kweli mimi ni wa thamani. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kwa kushinda kwako nimepona, wastahili sifa zote, heshima, utukufu, mamlaka, sote tuseme haleluya. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki, awabariki sana tunapoendelea na masomo yetu haya, mahubiri yetu haya kwa namna ya pekee sana. Tulikuwa na somo zuri lililopita linahusu kuja ishara na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuliona Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya kabisa kabisa. Hilo ndilo Mungu amekusudia. Lakini siku ya leo nataka tuwe na somo linahusu ratiba ya Mungu. Mungu ana ratiba yake juu ya dunia hii, juu ya sayari hii. Haya yote unayoyaona yatafika mahala yatakoma. Hilo ndilo Mungu amekusudia, na ratiba yake Mungu ameionyesha dhahiri katika maandiko matakatifu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kutufunulia. Hii inaonyesha upendo wake Mungu kwa mwanadamu. Biblia ni kitabu cha pekee, hazina pekee ambayo imefunua mapenzi ya Mungu. Mungu ametupa ratiba yake juu ya dunia hii, mambo yatakavyokuwa na mwisho wake. Na nawaalika watazamaji wangu mahali kote mlipo, mahali pote mlipo, hebu tuwe pamoja nami siku ya leo, siku ya pekee tunapoendelea kujifunza juu ya ratiba ya Mungu katika sayari ya dunia hii. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu, tunapata jumbe mbalimbali. Kwa kweli tunabarikiwa. Watu kule Malawi tunapata ujumbe wao, Wanatuombea na wanatusikiliza kwa makini. Kule Botswana tunaona wanatuletea jumbe, Kenya, Uganda tumepokea habari njema. Yote hii ni baraka mikubwa inayotokana na mahubiri haya ya ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Mungu awabariki sana Tanzania, pale Tanga, pale Mtwara, Lindi, na sehemu kadha wa kadha kule eneo la Lindi kule tunapata habari zao. Mungu awabariki sana. Na Ntumbo, Songea, Mbinga kule. Mungu awabariki sana. Kumbe leo tunaendelea na somo letu linahusu ratiba ya Mungu katika sayari hii. Mungu ameweka ratiba yake na inakwenda kwa wakati kama alivyopanga, hatua kwa hatua. Ratiba ya Mungu inaonyesha mwanzo na mwisho wake. Mungu anaonyesha ratiba yake kwa matukio kadha wa kadha yatakayotokea katika dunia hii. Yote ameyaratibisha katika neno lake, yani Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yale yote ambayo tunaendelea kujifunza yatusaidie sisi kujiandaa kuja kwa Yesu. Hatujui saa, hatujui muda, hatujui siku wala mwezi wala mwaka, lakini Mungu ameweka ratiba yake. Mungu ameweka ratiba yake, amewafunulia watu wake kwa njia mbalimbali ambazo tutakwenda kuziangalia katika maandiko matakatifu. Mungu awabariki sana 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 tunapoendelea kujifunza neno hili, neno la pekee kupitia maandiko matakatifu. Sasa watazamaji wangu, Mungu alipomuumba Adam na kumweka katika bustani ya Eden, akaingia katika kosa ambalo likamgharimu na ulimwengu mzima ukaingia katika hasara kubwa. Na tunaona kwamba Mungu anaweka uadui kati ya mwanadamu na nyoka, yaani shetani. Vita hii ndiyo unaoiona katika ulimwengu mzima. Na kwa sababu ya hiyo tunaona jinsi wanadamu walivyoongezeka wakawa wengi sana, hata mwanadamu akajisahau, akatenda maovu, akatenda maovu. Ndipo Mungu akaja kuigharikisha dunia hii kwa sababu ya dhambi. Aliokolewa Nuhu pamoja na watu 7, jumla walikuwa watu 8 waliokolewa. Gharika ilifutilia mbali dunia hii, wanadamu wote na kila kitu kiliteketezwa. Mungu akamwacha Nuhu pamoja na watu 7 ambao ndio waliokolewa. Wakazaliana, wakazaliana, wakajaza nchi, na ndipo walifika mahala wakajenga mnara wa Babeli. Ule mnara wa Babeli walioujenga, wakafikiri kwamba tukijenga, tukifika juu, ukifika juu tunaweza kujificha katika mnara huo. Ndipo Mungu anasema alichafua lugha yao, hawakuweza kusikilizana. Matokeo yake wakatawanyika katika sehemu mbalimbali za dunia. Na kwa sababu hiyo Mungu anaanzisha mfumo wa utawala katika nyanja zote ambazo tunakwenda kuziangalia, ambazo ndizo Mungu anaonyesha, ukiona hili, ukiona hili, ukiona hili, mwisho wake umefika. Kumbe dunia hii inakwenda kwa ratiba ya Mungu, inakwenda kwa ratiba ya Mungu. Naomba tuangalie katika kitabu hiki ambacho tunakwenda kujifunza, katika kitabu hiki ambacho tunakwenda kujifunza, ambacho katika kitabu cha Danieli 4 pale mstari wa 17. Danieli 4 mstari wa 17 anasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Huyu mfalme anaitwa Nebukadreza, ambaye Mungu alimuonyesha Mambo yatakavyokuwa katika dunia hii. Lakini nikwambie, Mfalme Nebukadneza aliyekuwa akitawala nchi ya Babel, ambao wengine wanasema Babylon, nchi ya Babel, Babylon. Nchi hii iko katika eneo la Iraq. Unaposikia Iraq, Babel iko ndani yake, na ndani ya mji huu wa Babel inapita mito inaitwa Tigris na Euphrates, inapita pale katikati ya mji. Nchi hii ya Babel ilikuja kuwa taifa moja lenye nguvu sana duniani na liweza kutawala katika ulimwengu mzima. Wale wanahistoria wanaweza kujifunza, wanafahamu vizuri kujifunza katika vitabu mbalimbali vya historia kwamba taifa hili lilitawala karibu dunia nzima katika kipindi hicho cha miaka 605. Ndipo ilipoanza kutawala 605 kabla ya Yesu Kristo. Ilitawala nchi, Babeli ilitawala karibu dunia nzima. Nchi hii ilikuwa na uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kijeshi, uwezo wa sayansi na maarifa mbalimbali. Kwa kweli taifa hili lilibarikiwa kama Biblia inavyosema kwamba Mungu aliipa baraka nchi hii ikawa na uwezo mkubwa hata kuitawala dunia. Ndio maana anasema ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Haya maneno ndivyo yalivyo. Taifa hili la Babeli liliweza kujenga miji mizuri na mikubwa na ngome imara. Lilikuwa na jeshi, jeshi lake lilikuwa na nguvu sana, na liliweza kuvamia nchi ya Israeli na kuteka mateka. Liliharibu mji wa Yerusalemu kwa sababu ya uwezo wa jeshi hili. Lilikuwa na vifaa vya kijeshi, lilikuwa na vyombo vya kisayansi bora zaidi, na ndio maana liliogopwa na liliweza kutawala dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Haya ndivyo yalivyokuwa. Sasa Mungu anaanza kumwambia Nebukadneza, anamfunulia Nebukadneza kwa njia ya ndoto kwamba dunia hii itapita hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine. Mfalme Nebukadneza alikuwa amelala akaota ndoto. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 2, habari zake zote zinaeleza pale. Hatutakuwa na muda wa kueleza mambo yote, lakini mfalme Nebukadneza aliyekuwa mtawala katika miaka 605 kabla ya Yesu Kristo, kabla ya Yesu Kristo, huyu mfalme alikuwa ndio mtawala mkubwa katika nchi ya Babeli. Sasa siku moja aliota ndoto. Ndoto ile akaisahau kwamba ameota ndoto gani. Amelala akaota ndoto, alafu alipoamka asubuhi ndoto ameisahau. Akajiuliza, hii ndoto niliyoiota, lakini niliota ni ndoto ya ajabu, lakini imenisahau. Akaita wachawi, akaita watu wenye maarifa mbalimbali, waganga, waaguzi, waje wamweleze ndoto aliyoiota ameisahau ni ndoto gani. Waganga wakasema, bwana mkubwa, haiwezekani sisi tukaweza kujua kile ulichoota, labda ukituambia sisi tutakupa tafsiri. Akasema, hapana, nyinyi mmezoea kunidanganya mara kwa mara, sasa dawa yenu ni kuwaua, kwa sababu mmeonekana ni matapeli nyinyi, waongo nyinyi. Kila wakati nyinyi mnasema mnajifanya kwamba mnaagua, mnafanya nini. Sasa kama kweli ninyi ni waganga, hebu niambieni ndoto niliyoiota hii ni ya namna gani? Niambieni, la sivyo kiboko chenu ni kuwaua. Waganga wakasema, la, aisee, hapa imekuwa ngumu kweli. Wakawa wanatetemeka. Ndipo mtu mmoja anaitwa Daniel. Huyu Danieli alikuwa ni mmoja wa mateka waliochukuliwa na jeshi la Babeli kutoka Yerusalemu wakaletwa katika nchi ya Babeli. Lakini huyu mtu alikuwa na wenzake watatu. Alikuwa ni mtu wa pekee kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu.
Anamtegemea Mungu na alikuwa na akili na uwezo na hekima, na alichaguliwa kuwa mmoja wa viongozi wakubwa katika nchi ya Babeli kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya akili, kwa sababu ya uchaji wake mbele za Mungu. Sasa huyu Danieli alipoona kwamba mfalme amekasirika na kwamba atawaua watu wenye hekima, atawaua watu wote waganga na wachawi na wale wabashiri na waaguzi, kwa sababu wameshindwa kuelezea ndoto yake aliyoiota. Ndipo Danieli akasema, akamwomba Mungu na Mungu akamfunulia ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza. Bwana asifiwe sana. Ndipo akamshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amemfunulia. Akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana mkubwa mfalme, mimi nimekuja kukuelezea ndoto ile uliyoiota wakati wa usiku na wewe imekusahau, umeisahau. Akamwambia, niambie Danieli, niambie ni ndoto gani hiyo niliyoiota mimi? Akamwambia, mfalme, uliota ndoto hii kwamba usiku ule ukaota ndoto sanamu kubwa sana, sanamu kubwa sana. Mfalme akashangaa, akasema kweli hiyo ndio niliyoiota. Na hiyo sanamu akasema kichwa chake kilitengenezwa kwa madini ya dhahabu. Akasema ehe, sawa kabisa. Mfalme anamwambia sawa kabisa, kweli kichwa chake kilitengenezwa kwa madini ya dhahabu. Akamwambia kifua chake na mikono yake kilitengenezwa kwa madini ya fedha. Hey, sawa kabisa mfalme, unachosema ni sahihi. Ni Danieli ni sahihi, unachosema ni sahihi Danieli, sawa kabisa. Akamwambia kiuno chake kimetengenezwa, sanamu hiyo imetengenezwa kwa mfumo, kwa madini ya shaba. Akasema sawa. Na miguu yake ilitengenezwa kwa madini ya chuma. Mfalme akashangaa sana kuona kwamba ndivyo ilivyokuwa. Akili yake ikazidi kufunuka. Akamwambia na miguu yake, nyayo zake zilitengenezwa, vile vidole vya miguu yake 10 vilikuwa vimetengenezwa kwa madini ya chuma, lakini imechanganyikana na udongo kama mnavyoiona sanamu ilivyokuwa. Mfalme akasema, hakika wewe ulichosema ndivyo hivyo ilivyokuwa. Mfalme akasema, sasa hii ndoto ina maana gani? Ndoto hii ina maana gani? Danieli akamwambia, Mheshimiwa mtukufu mfalme, hii ndoto inakuelezea jinsi Mungu atakavyopitisha dunia hii hatua kwa hatua. Kutakuwa na falme mbalimbali zitakazotokea duniani. Wewe mfalme Nebukadneza ambaye unatawala dunia sasa katika mwaka huu 605, wewe mfalme, Mungu amekutawaza kuwa mtu mkubwa, mtu mkubwa mwenye nguvu, mwenye uwezo kweli. Angalia uchumi wako, angalia sayansi na maarifa na elimu vilivyotawala, jinsi jeshi lako lilivyo na nguvu. Akasema kweli, sasa Mungu wewe amekuweka kama kichwa, wewe amekuweka kama kichwa, yani hiyo dhahabu. Mfalme akasema lo, kumbe ndivyo manake. Lakini akamwambia baada ya wewe utatokea ufalme mwingine, utatokea ufalme mwingine ulio mdogo, na wenyewe utakuja kutawala, utakuja kutawala dunia nzima, utakurithi wewe, utakurithi wewe, utatawala dunia nzima. Akasema hebu niambie tena. Anasema baada tena ya wewe, baada ya ufalme huo, ufalme mwingine huo, utatokea tena ufalme watatu utakaotawala dunia nzima. Alafu tena utatokea ufalme mwingine wa nne utatawala dunia nzima. Sasa akataka kujua Kwamba hizo falme zitakazotawala dunia ni falme gani? Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Biblia ndiyo inayoeleza falme zitakazotawala dunia kupitia sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoiota ndoto. Mungu aliyomwonyesha ni mataifa gani yatakayotawala. Lakini pia alishangaa mfalme kuambiwa kwamba uliota ndoto, katika ndoto ile uliona jiwe limetoka mahali kusikojulikana, limekuja moja kwa moja likaipiga ile sanamu, na ile sanamu ikabongonyoka, ikaharibika, ikawa kama mavumbi, upepo ukapeperusha, na lile jiwe likakua, likawa mlima mkubwa, likatawala dunia. Hayo ndiyo mfalme akasema hakika. Na Danieli mtumishi wa Mungu akamtafsiria kwamba ufalme wa kwanza kutawala dunia utakuwa ni wewe mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, utakayetawala dunia yote yote. Lakini baada ya miaka kadha wa kadha utatokea ufalme mwingine ambao na wenyewe utakuja kurithi na kutawala dunia yote. Tena utatokea ufalme mwingine wa tatu, utatawala dunia yote. Tena utatokea ufalme mwingine wa nne, utatawala dunia yote. Kisha baada ya hapo utakuja ufalme ambao utatawala milele na milele. Ndio jiwe lile ulioliona limetoka mahali kusikojulikana, likaipiga hiyo sanamu, na hiyo sanamu ikabongonyoka, na lile jiwe likaijaza dunia yote. Huu ndio ufalme wa milele. Sasa wapendwa watazamaji, hiyo ndiyo ratiba ya Mungu. Ratiba hii ndivyo ilivyo, na Mungu ameithibitisha tena katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Danieli 7. Danieli 7 pia Mungu alimuonyesha tena, alimuonyesha Danieli tawala zitakazotawala dunia, lakini sasa hakumuonyesha katika mfumo wa sanamu. Danieli alionyeshwa wanyama wanne wakitoka baharini. Mnyama wa kwanza anatoka baharini, akafuatia mnyama wa pili anatoka baharini, akatokea mnyama wa tatu anatokea baharini, alafu mnyama wa nne naye anatokea baharini. Lakini malaika anamwambia Danieli, hawa wanyama ni falme zitakazotokea duniani ambazo zitatawala kila mmoja katika kipindi chake. Sasa wapendwa watazamaji, tuangalie hizi falme ndivyo zilivyo. Biblia inasema, lakini vitabu vya historia na vyenyewe tumeendelea kujifunza vitabu ambavyo tunavisoma madarasani na vyenyewe vinaonyesha tawala zilizotawala dunia. Lakini sisi leo hii tutakwenda kuzama katika Biblia, uone Biblia inavyoeleza na mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu atubariki na atusaidie sana tunapoendelea. Na wewe mahali pote ulipo, omba kimoyoni moyoni ili uweze kujua hiki kitabu cha Danieli, hiki kitabu cha Ufunuo ni vitabu muhimu sana. Na naomba wachungaji, naomba wainjilisti, naomba watu kadha wa kadha tuendelee kujifunza vitabu hivi. Ijapokuwa watu wengi wamevipiga teke, wanasema ni kitabu kigumu, si hatuwezi kukielewa, lakini nataka nikwambie ni kitabu ambacho Mungu amekusudia tukielewe katika siku hizi za mwisho, ili tujiandae vema. Na ndio maana katika ujumbe wa malaika watatu unawaletea ujumbe huu kupitia vitabu vya Danieli na vitabu vya Ufunuo ambayo Yohana alionyeshwa na Mungu. Haya yote ni kwa ajili ya faida ya mwanadamu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, ni kwa sababu ya huruma za Mungu, ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kuwajulisha watu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutujulisha. Huu Ni upendo wake Mungu. Sasa Mungu kwa wema wake kupitia vitabu vya Danieli, kupitia vitabu vya Yohana, Ufunuo wa Yohana, Mungu ametujulisha katika mafumbo, lakini Mungu ametuonyesha jinsi gani ya kufumbua mafumbo hayo kupitia Biblia yenyewe, kwa sababu Biblia inajitafsiri yenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa katika sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoiota, aliota sanamu kubwa sana, kichwa ni dhahabu. Danieli anasema ni wewe mfalme. Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 36 hadi 45 anasema hii ndiyo ile ndoto nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa falme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Bwana asifiwe sana. Anasema mstari wa 38, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Sasa hapa anasema kwamba wewe ni kichwa cha ile dhahabu. Kumbe ufalme wa kwanza kutawala dunia yote, wapendwa watazamaji, ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ambao upo katika nchi ya Iraki. Kihistoria tunapata habari zake ufalme huu, jinsi ulivyokuwa na nguvu na uwezo wa kijeshi. Uliteka maeneo mengi kadha wa kadha katika dunia hii na ukatawala. Walikuwa na uwezo wa elimu na sayansi na nguvu za kijeshi. Na ndio maana leo hii maajabu saba ya dunia, mojawapo ya maajabu saba ya dunia ni zile bustani zinazoelea angani zinapatikana katika nchi ya Babeli. Mpaka leo maajabu saba, unapoangalia katika mitandao utaona maajabu saba ambayo mojawapo ni bustani zinazoelea, kwa sababu wale watu walikuwa na ufundi wa hali ya juu, ufundi wa kujenga majengo. Walijenga mangome, ngome imara kabisa kuzunguka miji yao. Ni kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, na ndio maana walitawala dunia yote. Utawala huu ulitawala, lakini ulifika mahala ukakoma. Ulifika mahala ulikoma. Na ulipokoma ukaja utawala mwingine. Na ndio maana katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 39 anasema baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Bwana asifiwe sana. Utakaoitawala dunia yote. Kumbe ufalme uliofuata baada ya hapo ulikuwa ni ufalme wa fedha, yani madini ya fedha hapo, kama picha inavyoonyesha utawala wa fedha. Utawala huu ulikuwa ni utawala gani? Katika kibiblia ukisoma sasa, kama inavyoonyesha picha, huo ndio utawala wa fedha ambao ulifuata baada ya utawala wa dhahabu ambao ni Babeli. Sasa utawala huu wa fedha ulikuwa ni utawala gani? Ulikuwa ni utawala gani? Naomba tusome katika kitabu cha Danieli 5. Peres, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Usiku huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa. 31. Na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 62. Katika kipindi cha mwaka 539 mpaka 331 utawala wa Umedi na Uajemi ukatawala. Ilikuwaje? Unajua Babeli ilipotawala tawala, Nebukadneza akafa, akaja mtoto wake naye akatawala. Lakini utawala wa mtoto wake Nebukadneza ambaye anaitwa Belshaza ukakuja kuangushwa na ufalme wa Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi na wenyewe ukatawala kuanzia mwaka 539 mpaka 531, ukatawala dunia nzima. Hata hii michezo yote ya Olympic ilitokana na utawala huu wa Umedi na Uajemi, au wanaita Medo Persia. Ukatawala, ukatawala, ukatawala. Lakini huu utawala wa Umedi wa Uajemi ndio ule ambao mfalme Nebukadneza aliona katika njozi yake, ambao baada ya utawala wa fedha, utawala wa dhahabu ambao ni Babeli, ukafuata utawala wa fedha ambao ni kifua. Mungu anajaribu kutuonyesha hivyo. Sasa utawala huu ukatawala, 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 lakini baadaye na wenyewe ukaangushwa, ukaangushwa, ukaja utawala wa shaba, utawala wa shaba. Na hii utaipata kwa namna ya pekee sana katika kitabu cha Danieli 8 mstari wa 19 hadi 21. Anasema hivi, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho ghadhabu, maana ni wakati wa mwisho ulioamriwa. Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Sasa hapa utawala huu wa shaba baada ya utawala wa fedha ambao ni Umedi na Uajemi, Umedi na Uajemi ukaangushwa, ukaja utawala wa shaba ambao ni utawala wa Uyunani. Utawala wa Uyunani kama Biblia inavyosema. Sasa utawala huu wa Uyunani ambao Mungu ameonyesha kwa namna fulani kwamba baada ya Umedi na Uajemi ukaja utawala wa Uyunani au inaitwa Greek Empire. Utawala huu na wenyewe ukatawala sana sana sana, ukatawala. Hawa Wayunani ndio tunakuta watu waliotokea mafalsafa wengi, wakina Aristotle wako humo. Waliweka utaratibu wa elimu ya uganga, wa elimu ya sayari. Yani walikuwa ni mabingwa sana na walikuwa na uwezo pia wa kijeshi. Wakaitawala dunia hii, Greek Empire ikatawala, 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 lakini baadaye na yenyewe ikaangushwa kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Alexander the Great au Alexander Mkuu. Huyu alikuwa ni Myunani. Huyu mtu ndiye aliangusha utawala wa Umedi na Uajemi. Akatawala yeye, akatawala kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Lakini baada ya yeye utawala huu wa shaba ambao ni Uyunani na wenyewe ukaangushwa, ndipo ukatokea utawala wa chuma. Bwana asifiwe sana. Ambao katika maandiko au katika neno la Mungu unafananishwa miguu aliyoiota mfalme Nebukadneza, miguu ya chuma. Utawala huu ni utawala uliotawala. Sasa baada ya Uyunani, utawala uliofuata kutawala dunia nzima ulikuwa ni utawala gani? Hakuna utawala mwingine uliojitokeza isipokuwa utawala wa Roma. Katika kitabu cha Luka sasa pale, katika kitabu cha Luka 2 pale mstari wa kwanza hadi wa 3 tunasoma, anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa ya Kirene alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Huyu Kaisari Augusto alikuwa ni mtawala wa Roma. Alitawala dunia nzima na akaamuru kwamba dunia yote wahesabiwe watu. Hiyo ndio ilikuwa sensa ya kwanza duniani kufanyika na mfalme huyu Kaisari Augusto.
Yesu Kristo alizaliwa chini ya utawala wa Roma. Yesu Kristo alikuwa na kuishi katika utawala wa Roma, hiyo Israeli. Na aliyemhukumu Yesu Kristo afe ni utawala wa Roma, Kaisari ndiye aliyethibitisha. Yule Pilato aliyekuwa chini ya Kaisari ndiye aliyethibitisha kwamba Yesu aweze kuuawa katika kifo cha msalaba. Unajua, niwaambie kitu kimoja cha pekee sana. Adhabu ya kifo kupitia misalaba ilianzishwa na taifa la Roma kuwaadhibu wakosaji. Adhabu hii ilikuwa mbaya sana na ilikuwa ikifanyika hadharani. Kuua mkosaji hadharani, amri inatolewa mji mzima, watu waje washuhudie mtu akinyongwa kwenye msalaba. Msalaba, kifo cha msalaba kilianzishwa na taifa la Roma, na Yesu Kristo alikufa chini ya mamlaka ya Roma, akishindikizwa na Wayahudi. Na kifo hicho ndicho kilichoamriwa kwa sababu wakosaji wote wabaya walikuwa wakiadhibiwa kwa namna hiyo. Sasa utawala wa Roma ndio utawala mkubwa uliokuja kutawala, ulikuwa na nguvu na uwezo wa kijeshi, ulitawala dunia nzima. Ndio maana inaitwa Roma Empire. Roma Empire ilitawala, ilitawala, ilitawala. Acha kabisa. Roma ilikuwa ikiogopwa, hakuna mtu aliyekuwa akichezea Roma. Na kwa sababu hiyo nataka nikwambie sasa, maandiko matakatifu ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 7 ni wa 8, anakuonyesha taifa la Roma lilipochukua mamlaka makubwa ya kutawala dunia. Sasa mpendwa mtazamaji, naomba tuwe pamoja. Omba moyoni mwako, Mungu akusaidie, akufunulie mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia kuyaleta kwetu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Sasa utawala wa Roma ulitawala ukatawala, lakini baadaye utawala wa Roma ukaishiwa nguvu. Katika miaka 538 ndipo utawala wa Roma ulikabidhi mamlaka yake kwa viongozi wa dini. Dini ikatawala serikali pamoja na dini. Utawala wa kipapa ndipo ulipojitokeza hapo. Na kwa sababu hiyo katika miaka ya 168 mpaka 476 Mfalme Konstantino wa Roma aliunganisha serikali ya Roma na kanisa la Roma chini ya utawala mmoja. Chini ya utawala mmoja. Kumbe kukawa na utawala wa kidini na wa kiserikali. Na akachukuliwa kiongozi wa kidini kuwa mtawala akachukua kofia mbili, utawala wa kidini na utawala wa kiserikali. Na kwa sababu hiyo taifa la Roma ndipo lilipoanza kuchakachua maagizo ya Mungu. Ukisoma katika kitabu ambacho tunasoma kitabu cha Danieli 7 pale mstari wa 25, anasema kwamba akaazimu kubadili sheria ya Mungu na nyakati. Nyakati zikabadilishwa na pia sheria ikabadilishwa. Walibadilishaje? Kwa sababu Mfalme Konstantino ndiye aliyebadilisha, akatoa utakatifu wa Sabato ya Jumamosi na kuweka Jumapili. Hapo ndio mwanzo wa watu wengi wanafuata Jumapili mwaka 321. Wengi wanafuata Jumapili ni kwa sababu ya amri ya kiongozi huyu wa Roma mwaka 321. Lakini Sabato ya Mungu ikakanyagwa. Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji, kuna mageuzi kadha wa kadha ambayo taifa hili liliweza kuondoa. Na kwa sababu hiyo wakachukua mamlaka mengi sana. Biblia ikawekwa chini, na ilikuwa ni marufuku watu kusoma Biblia, ilikuwa marufuku. Ni kwa sababu ya utawala huu. Sasa yote haya yalifanyika, lakini baada ya miaka kupita, utawala wa Roma ukaishiwa nguvu, zikazuka tawala nyingi ndani yake.
Na tawala hizo zilizokuwa zimezuka ndiyo zimetengeneza nchi za Ulaya. Kama Biblia inavyosema, miguu ile miguu iliyochanganyikana chuma na udongo, chuma na udongo, vidole viko 10. Katika nchi ya Ulaya zikazuka falme zipatazo 10. Ndio unapata taifa la Ufaransa, unapata taifa la Ureno, Hispania, unapata nchi ya Uingereza, Ujerumani, nchi kadha kadha za Ulaya ndizo zinazuka hivi kama Biblia inavyosema. Sasa haya yote yametokea. Ufalme wa Babeli ulikuja ukapita. Ukaja ufalme wa Umedi na Uajemi ulikuja ukapita. Ukaja ufalme wa Uyunani, Alexander, Greek Empire ulikuja ukapita kama Biblia ilivyotabiri. Alafu ukaja ufalme wa Roma na wenyewe umekuja ukapita, zikatoka falme zipatazo 10 ndani ya Roma. Ndio maana nchi kama Uingereza, Ureno, Hispania, Ujerumani, utakuta asili yao, lugha yao inafanana, yani mzizi wa lugha yao unatokana na Roma. Kilatini kimezaa lugha hizi nyingi sana unazoziona za Ulaya, asili yake utakuta maneno mengi, ila lafudhi zinatofautiana na baadhi ya maneno kutokana na mazingira. Na kwa sababu hiyo ndio maana unakuta nchi hizi za Ulaya zote zina tabia moja. Na hata wale wana michezo, ukiambiwa nchi zinazocheza mpira sana ni nchi gani? Ni Spain, Ureno au nani, Uingereza au Ujerumani. Hizo ndio nchi. Ni kwa sababu Biblia inasema wana nguvu ya chuma. Ni kwa sababu ya hiyo. Na ndio maana ni kazi sana kupambana na timu hizi. Kazi sana. Ni kwa sababu kwa asilia Mungu anapozungumza ni kweli wana nguvu za chuma haya mataifa. Sasa haya mataifa yametokea, ndio unayoyaona. Lakini ndani ya mataifa haya unatokea utawala ambao katika nchi ya Roma unatokea utawala wa kidini ambao ni utawala wa kipapa, ambao na wenyewe umechomoka, umetawala dunia kwa namna fulani ya kidini. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza na unayeniangalia, na kwa sababu hiyo tawala zote ambazo Biblia zimetabiri zote zimetimia, zote, hakuna hata moja. Tunachokingojea sasa ni kuja kwa Yesu mara ya pili kuitawala dunia hii, kwa sababu Biblia imetabiri utawala wa Babeli umekuja ukapita, umekuja utawala wa Umedi na Uajemi ulikuja ukapita, umekuja utawala wa Uyunani ukapita, ukaja ukapita, umekuja utawala wa Roma umekuja ukapita. Tawala zile 10 za Ulaya zimekuja na ndio tunazoziona. Na kwa sababu hiyo Biblia inachosema utawala wa mwisho katika tawala hizi ni utawala wa Yesu. Ndio maana anasema kwamba jiwe lilikuja likaipiga ile sanamu, ikaipiga ile sanamu, ikabongonyoka ile sanamu, na ukaja upepo ukachukua jiwe lile lililoipiga ile sanamu, likageuka likawa mlima mkubwa ambao ulitawala dunia. Sasa jiwe hilo ni lipi? Katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 42, Mathayo 21 mstari wa 42 anasema Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Tena katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 20 anasema nini? Efeso 2 mstari wa 20 anasema, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Na katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 4, mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule tena lenye heshima. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Sasa jiwe hili ambalo Danieli na yule mfalme Nebukadneza aliona limepiga ile sanamu likaitawala dunia yote, ndiye Yesu Kristo.
Sasa wapendwa watazamaji wangu, katika tawala zote ratiba ya Mungu inaonyesha kwamba tawala zote zimetokea duniani. Zote zimetokea duniani. Tunachongojea sasa ni kuja kwa Yesu mara ya pili, kuitawala dunia hii, kuifanya dunia upya na mambo mapya kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 21 pale mstari wa kwanza anasema hivi, Mungu, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya, lakini ratiba aliyoitoa Mungu kupitia Biblia imetimia yote. Tunachongojea ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, unaposoma kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho kinatufunua na kinatupa ratiba sahihi ya Mungu. Hatujui ni siku gani, hatujui ni muda gani, wala tarehe wala mwaka, lakini kile ambacho Mungu ametufunulia kimekamilika. Na ndio maana tulisoma kwamba dalili za kuja kwa Yesu, kwamba ujumbe wa Mungu utahubiriwa katika ulimwengu mzima. Saa hizi mambo yanayokwenda haraka haraka ni kupeleka ujumbe katika ulimwengu mzima, watu waujue ukweli, watu wajue neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atubariki sana. Sasa haya yote yanatuonyesha kwamba Yesu yu karibu kuja na yote yaliyotabiriwa yametimia. Ratiba ya Mungu kwa ajili ya sayari hii yote imekamilika. Mungu atafanya kila kitu kuwa kipya sasa. Kila kitu kuwa kipya ni upendo wa Mungu, kwa sababu sayari hii, dunia hii, maisha haya yamechosha na hatuhitaji maisha haya yaendelee. Mungu anaharakisha mambo yake yote yatimie, na kweli yote yametimia, kwa sababu ratiba yake, yale yaliyotabiriwa yote yametimia. Bwana asifiwe. Yote yametimia, yote yametimia. Sasa mtazamaji wangu, mahali pote ulipo, ninakusihi katika jina la Yesu kwamba jiandae maisha yako. Haleluya. Jiandae maisha yako. Ingawa hatujui siku, lakini tumeambiwa ratiba yake Mungu aliyoitoa kwa ajili ya dunia hii imekamilika. Tunachongoja ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Wakati gani? Wakati wowote. Maandiko matakatifu yanasema kesheni, kwa sababu hamjui saa wala muda. Tengeneza njia zako, tengeneza maisha yako, jiandae kumpokea Yesu, kwa sababu Yesu anakuja tena haraka sana, kwa sababu yote yaliyotabiriwa yamekamilika. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki, awabariki sana. Jiandikishe sasa. Tunataka kwamba kupitia simu yako ya mkononi, tuma ujumbe. Tuma ujumbe kwamba sasa mimi nimemchagua Yesu na kutunza amri zake. Tuma ujumbe huo, andika ndio katika simu yako, meseji yako, andika ndio, nimekubali kumpokea Yesu na kutunza amri zake. Andika ndio, na sisi tutakusajili kwamba wewe umeamua kufuata amri za Mungu na kumwamini Yesu, ikiwapo na sabato yake takatifu. Ikiwapo na sabato yake takatifu. Nataka nikuhakikishie kwamba hapo ndipo usalama wako. Andika neno ndio kwenye message, tutumie sisi. Andika jina lako, jina lako kamili. Andika neno ndio, alafu pia onyesha kwamba nimekubali kuyatunza mapenzi ya Mungu ikiwapo na sabato yake. Andika, na sisi tutatengeneza grupu maalum katika WhatsApp ambalo tutakuwa tunawasiliana kwa ajili ya ubatizo wako. Kwa ajili ya ubatizo wako. Ninaomba sana mahali pote wa Tanzania, Afrika Mashariki na watu wote wanaotusikia, tafadhali sana fanya hivyo, andika, tutumie kwa kutumia namba yetu hiyo.
Na sisi tutaweka utaratibu maalum kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Tutakuombea, tutakuombea na wewe utatimiza njozi yako. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Katika jina la Yesu Kristo, wote tusimame na tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Watu wamejitoa kila mahala, kila mahala kutunza amri zako, kutunza sabato yako takatifu. Baba, wasaidie maelfu na maelfu kutuma neno ndio kuonyesha ukubali wao kwamba wamekubali kuyatii mapenzi yako. Wabariki sana kwa huruma zako Mungu wetu. Katika hilo Baba, jina lako litukuzwe. Tunaomba na kushukuru tukisema amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Mtazamaji, mnasemaje kwa ajili ya neno?
Amen.
Mmebarikiwa, sivyo? Naam, tunakushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia mahubiri haya mpaka sasa hivi tunaelekea kuhitimisha. Mimi niseme asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukumbushe kupitia nambari ya simu ya 0682 55 50 97 ni nambari ya simu ambayo unaweza ukaendelea kuchangia chochote kile ambacho unahitaji kushiriki na sisi. Anze,
Now,
umeelewa nini hasa kwenye somo la leo?
nimeelewa sanamu ya Nebukadneza.
Hakika ni kiri tu pia kwamba tangu nimezaliwa leo ndio siku ambayo nimeelewa kwamba ile sanamu ilikuwa na maana gani katika Biblia. Nimekuwa nikijifunza kwa makanisa mbalimbali, lakini leo ndio nimeweza kufahamu kwamba ile sanamu kumbe ni ratiba ambayo inaonesha kwamba ni nyakati ambazo falme mbalimbali zimekuwa zikitawala dunia, na hatimaye sasa nyakati tulizonazo sasa ni nyakati ambazo tunaelekea kufikia tamati au ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye atakayetawala milele.
Amina.
Tunafikia tamati, lakini kukumbushe tu kwamba mkutano huu umeletwa kwako na shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal na vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Muda huu ni muda mwafaka wa wewe mzazi kufanya chaguo lililo sahihi la kumleta mtoto wako katika sehemu ambayo anaweza kapata elimu ya kiroho na elimu ya kimwili, maana ya elimu dunia, na vile vile atapata nafasi ya kuendeleza kipaji chake. Anze, kuna lolote ambalo ungehitaji kumaliza na watazamaji kabla hatujawaacha?
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kumwalika rafiki yako, ndugu yako na kukaa sehemu moja pamoja na familia yako kutazama mwendelezo na mfululizo wa masomo haya yanayoendeshwa hapa katika vituo vya Gilgal Mission Schools.
Naam. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni pamoja tunakuaga.
Anze Chikwanda.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi. Bye bye.